Mapambano.
Okay.
Maana sisi tupo kwenye mapambano bwana.
Ya, ni kweli.
Tunapitishwa kwenye bonde la uvuli na mauti, lakini Mungu yupo upande wetu, tutavuka salama.
Kuna siku tulikuwa hapa na mmoja kati ya wanachama wa Chama cha Mapinduzi CCM, tukamweleza kwa utafiti wetu ama kwa yale ambayo tunayaona kupitia mitandao ya kijamii, inaonyesha kabisa chama cha Chadema kimewapiga gap kubwa katika mitandao ya kijamii huko katika engagement ukilinganisha na chama chenu cha CCM, japo mnaeleza kwamba ninyi ndio chama chenye wafuasi walio wengi zaidi.
Okay.
Majawabu yake yalikuwa ni kwamba Chadema wanatumia maroboti.
Okay.
Ehe, wanachama wa Chadema wanatumia maroboti katika kuweza kupata hizo engagement. Wewe kama mkuu wa idara ya habari ambao sasa ndo una run zile social medias za Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, labda lipi ambalo unaweza kusema, kipi ambacho mnakifanya kinawafanya mnaweza kutengeneza engagement kubwa zaidi?
Wanasema utafiti, yani unapo no research no right to speak, sio
Speak.
Speak, yes.
eh? Kama hujafanya research, hujafanya utafiti, hauna haki ya kusema. Sasa sijui kama yeye alifanya utafiti na kusema sisi tunatumia robot kwenye hizo engagements na kuwa na wafuasi wengi kwenye mitandao ya kijamii, lakini sidhani kama chama chetu tuna haja ya kufanya hivyo. Yani tunatengeneza hayo marobot kwenye mitandao ya kijamii ili tusaidie nini? Sidhani kama tunapaswa kufanya hivyo. Kwa hiyo nadhani alizungumza kisiasa tu, na bahati njema na ninyi mlifanya kwanza utafiti mkamweleza, yeye akajibu hivyo. Hilo mimi ningependa ninyi mlizungumzie zaidi. Lakini sisi kama chama, yani hiyo sio ajenda ya kubishana nayo, na hatuwezi tukaweka nguvu zetu kutengeneza hayo maakaunti feki labda ili yani yanatusaidia nini? Unajua kuna vitu vingine vipo tu natural. Yani ipo hivyo ndio ipo hivyo. Wewe kama kuna mtu anakereka na kitu hicho, anafikiria au anafanya hivi, sisi hatuna sababu hiyo. Sisi tuna vitu vingi vya kufanya kwenye taifa hili kulikoni kutengeneza accounts feki. Lakini mnaweza mkafanya utafiti mkaongeza hapo mlikofanya, angalieni hata followers wa kiongozi fulani wa ngazi fulani ya Chadema, mfananishe na wa Chama cha Mapinduzi, wa ngazi hii na wa ngazi hii, alafu angalieni nani anakuwa na followers wengi. Lakini jambo lingine mlifanya na yeye kipindi, sijui alikuwa ni mwana CCM wa ngazi ipi, lakini fanyeni na mtu wa Chadema, alafu achilia mbali comments, angalia tu likes zile nini, Yes, yani utaona kwamba ukiwa unafanya mahojiano na mtu wa Chadema engagement zinakuwa kubwa.
Engagement. Okay.
Lakini pia fanyeni utafiti kwa hata wazalishaji wa magazeti. Siku akiwa na headline ya Chadema, alafu siku akiwa na headline ya Chama cha Mapinduzi, magazeti yananunuliwa sana siku ukiwa na headline ipi.
Okay, tutafanya huo utafiti.
Hiyo sasa jifanyeni utafiti alafu mtamjibu kwa wakati wenu. Lakini kama chama hatuna mpango wowote wa kutengeneza accounts fake kwa ajili ya kwenye hizo social media. No, hatuna huo mpango.
Na digital platform sasa hivi katika taasisi mbalimbali au hata individual watu wamekuwa wakizitumia kama kitega uchumi. Digital platform, kitengo cha habari na mawasiliano cha Chadema hasa katika upande wa digital, ina mchango gani katika kuongeza pato katika Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema?
No, bado hatujafikiria wanaita monetization. Hatujaamua bado kujiunga huko kwa sababu sisi zile platforms zetu tunazichukulia kama ni source ya news.
Okay.
Kwa kukiwa na kitu chochote na video ni tunaiweka. Sasa hatutaki mtu akiwa anatazama apate hiyo disturbance ya adverts ime intervene pale. Hatutaki, tunataka mtu akiangalia basi apate story yote bila interference yoyote ya matangazo na vitu kama hizo. Kwa hiyo mpaka sasa hatujafikiria kujiunga na monetizations kwenye platforms zetu za mtandao wa kijamii. Sijui huko mbele tunaweza tukabadilika, lakini mpaka tunapozungumza hatujajiunga na hiyo.
Wakati ni sasa. Katika nyakati ambazo mna engagement kubwa sana.
Wakati ni sasa.
Ya sure tunafahamu kuna watu wanatengeneza fedha nyingi kupitia hiyo mitandao ya kijamii.
Yeah.
Kwa hiyo inaweza ikawa ni moja ya vyanzo vya mapato vya chama. Kwa hiyo tutapima opportunity cost.
Okay.
Yeah, alafu tutaamua.
Sawa. Sawa sawa.
Nimeona wanachama wengi hasa viongozi ngazi ya Chadema wanatengeneza rough dread kumuunga mkono mwenyekiti. Ili vipi tutegemee na wewe unaweza ukafika hiyo hatua au tukuache kama ulivyo?
Mimi niliwahi kuaga na dread hapo zamani. Nilikuwa nazo tokea mwaka 2007 nikazikata 2011. Kwa hiyo nilishakuwa nazo.
Okay. Kwa hiyo utawatumia picha yako.
Lakini labda nitafanya hivyo. Lakini jambo la pili, sasa hivi mimi nina upara.
Kwa hiyo zinaweza zikaota pembeni huku, afu hapa zisiote.
Ndio. Sasa sitaki kuwa kama yule mwanamuziki yule wa asili mnayemjua ambaye
Nimempata.
ya mimi nadhani nimeota kipara sasa hivi, nadhani busara zimeongezeka.
Ndio.
Kwa hiyo nawaunga mkono wenzangu.
Hii naiona kabisa akipiga chenga, hataki kujizalilisha. Yaani anaona kabisa hapa.